Mmemwona Lulu Diva jamani? Makofi kwake Lulu Diva. Beautiful, beautiful. Wewe mwenyewe ugombee siku moja Lulu jamani.
Thank you.
Looking lovely. Karibu sana Miss Tanzania.
Asante sana.
Karibu Rose, ulikuwa umemwita kwa ajili ya kipengele cha head to head challenge? Okay, nimekuja hapa tu kusema wale ambao wameingia kwenye tano bora ya head to head challenge ambayo inabidi niwataje ili mmoja wao ndio jina lake ambalo nalo hapo.
Yeah. Ndio.
Utaniruhusu nifanye hivyo? Sawa, hawa ni in no particular order: Tracy Nabukeera, Muton Paul,
They fell in love one summer,
Amina Majige,
shining till it wasn't. Feels good till it doesn't.
Karine Gowi.
Here's to till you had oh girl, but you found out.
Wote wasogee hapa mbele.
Trust levels went way down. Of course
Imebaki nafasi moja tu kwenye kipengele cha head to head challenge. Nikuelezee tu kidogo, kipengele hiki ni kile ambacho wanapata nafasi ya kuzungumza na kuulizwa masuala mbalimbali na namna ambavyo wanajibu kwenye topic mbalimbali wanakuwa wamechukuliwa marks. Kwa hiyo hawa ndio ambao watakuwa wameingia tano bora. Hawa ni wanne wa mwisho kuingia hapo, lakini sio wa mwisho kwenye kimaksi, lakini nafasi ambayo inajazwa hapo kwenye tano bora ni kutoka kwake Naomi Armash. Mmoja kati ya hawa Rose na Lulu ndio ambaye hasa ataibuka kidedea kwenye kipengele cha head to head challenge. Na kwa kuongezea tu ni kwamba vipengele hivi moja kwa moja vinampeleka mtu kwenye hatua mbele kidogo ya kwenye 10 bora.
Oh, yeah.
Sasa Lulu Diva, kazi kwako.
Okay. Wow. Na mshindi wetu ni Tracy Nabukeera.